Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, karibu tena katika mada ya thamani juu ya malezi bora ya watoto. Si malezi tu bali ni malezi bora ya watoto. Sasa leo nina mada ambayo ni mwendelezo wa mada zilizokwisha kutangulia. Mada hii inasema njia 15 za kufundisha kazi kwa mtoto. Njia 15 za kufundisha kazi kwa mtoto. Najua katika mada iliyopita nilisema ufundishe nini na aina za kazi nikazitaja zile ndogo ndogo kwa mtoto yule mdogo ambaye yuko umri mdogo wa miaka 5 mpaka 10. Lakini sasa njia gani unazitumia sasa kufundisha kazi? Unaweza ukawa unajua kazi unazo, shughuli zipo za kufanya na umeshazitambua kwamba ni zipi anaweza kufanya yule mtoto, lakini sasa uzifundisheje? Ndio njia ambazo naenda kukushirikisha leo tujifunze pamoja. Rafiki, jambo la kwanza, usiwafanyie kazi hata ambazo wanaweza kufanya wenyewe. Njia 15 za kufundisha kazi kwa mtoto. Lakini kwa sababu hii ni elimu na ni ngumu kwa kiwango fulani, hebu tuombe kidogo, alafu nikutie moyo kwamba inawezekana. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu, swala la kazi ni gumu katika muktadha wa familia, lakini serikalini kule na ulimwengu kwa ujumla. Na ndio maana tuna maneno yanasema pole kwa kazi, maana kazi imekuwa ni changamoto. Lakini katika somo hili Bwana, tunahitaji uwepo wako na uweza wako na nguvu zako, ili mtazamaji wangu na msikilizaji wangu aweze kuamini kwamba inawezekana. Bwana, jenga mtazamo chanya kwetu sote tunaojifunza pamoja. Tufundishe wewe nasi tupo tayari kusikia. Ni katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Usiwafanyie watoto kila kazi. Usiwafanyie watoto kila kazi hata ambazo wanaweza kufanya wenyewe. Wazazi tunapenda mambo yafanyike kwa uzuri. Na hivyo mtoto anatoka shule, basi anaacha begi lake mlangoni au sebuleni. Mzazi unaokota unalipeleka chumbani. Hapo umefanya kosa kubwa sana. Kiatu kavua, kakitupa ovyo ovyo, mdada anatoka kazini, Amina anafika anampokea mtoto anapotoka shule, basi anaokota hadi viatu vyake. Yule mtoto anaweza kuokota vile viatu na akavipeleka mahali pake. Kwa hiyo unapomfanyia mtoto kazi ambazo anaweza kuzifanya mwenyewe, unamtengenezea kuwa tegemezi, anakuwa mvivu, anakuwa mzembe. Mwisho wa siku unalaumu kama mwanangu hapendi kazi, mwanangu hapendi kufua nguo zake, hapendi kusafisha chumba chake. Kumbe aliyemwathiri mwanzoni ni mama au mlezi wake ambaye alikuwa anamfanyia kazi zilizo ndani ya uwezo wake. Kwa hiyo huyo hata akipata kazi baadaye ofisini kwake, watu watakuwa wanalalamika kazi ambazo ni wajibu wake kabisa kufanya, akili yake haikupangwa kuweza kutambua kwamba ni wajibu wake anatakiwa kumaliza, lakini anaona kuna mwingine pia atafanya, sio mimi tu naweza kufanya. Kwa hiyo anaacha kazi haijakamilika. Chanzo cha wavivu wote ni mama. Maana Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa hiyo upumbavu wote unaofanywa na watoto wote unaoona katika uso wa dunia hii, hata kama mtu mzima na ofisi yake anafanya upumbavu, ni mahali fulani mama kufanya wajibu wake. Kwa hiyo kupitia mada hii rafiki, na kutia moyo mama unayenisikiliza, fanya kwa sehemu yako. Usimwachie mtu mwingine, ni wajibu wako. Maana Biblia imesema huyu mtu, huyu kiumbe ni mzigo wako mpaka maisha yake yote. Jambo la pili, usimalizie kazi walizozifanya na kuishia njiani. Waache wajaze nafasi wazi. Kwa hiyo kuna kazi imefanyika, mtu alikuwa anafua pale nje, kaacha beseni la maji machafu ya nguo zilikuwa anafulia, hajalisafisha lile beseni na yale maji machafu yameachwa humo. Mama unakuja kwa sababu unapenda vitu vikae vizuri, basi unaokota lile beseni na una yale maji unaenda kuyamwaga wewe. Yule aliyeyaacha yupo tu anacheza, labda au anaangalia televisheni. Matokeo yake huyu mtu hajengi ile tabia ya kumalizia mabaki ya kazi yake, maana anajua hata nikiacha kesho nikiamka asubuhi siikuti, kuna mtu fulani atafanya. Kwa hiyo huyu mtu anajengeka au anakuwa akijua kwamba sio kila kitu lazima nimalizie, hata nikiacha nusu kuna mtu atakamilisha. Kwa hiyo unatengeneza kizazi ambacho cha watu ambao wanadaiwa kazi. Unakuta ni fundi ujenzi anajenga na wamepewa hela za watu, kala zote zimeisha, hamalizi ujenzi. Kila kitu kiko nusu nusu. Labda ni fundi alikuwa anaweka tiles ndani ya nyumba yako, kuna kipande fulani kadogo kamebaki, utamtafuta kwa simu we, hana uchungu wala haumii kwamba sijamaliza kazi ya watu, ngoja nikaimalizie. Huo moyo hana. Umeandaa programu yako nzuri na mtu anakuambia nitakuja kesho kumalizia, hatokei. Kwa sababu ule uchungu wa kutokumaliza kazi hakujengewa tangu utotoni. Kwa hiyo watu hawamalizi kazi maofisini, wanadaiwa kazi.
Unadai mtu kazi, kuna kazi ulimpa, ni biashara unafanya naye, anakwambia kuna magunia yangu matatu ya mchele yamebaki kule Mbeya, Tukuyu, nitayaleta wiki ijayo. Akija tena ameyaacha na aumii kwamba kuna kazi za watu nadaiwa. Kumbe aliyewatengeneza watu wa aina hiyo ni wazazi ambao hawakujali katika kuhakikisha kwamba kila mmoja awajibike kumaliza kazi aliyoianza na awiwe na apate uchungu kujaza nafasi wazi. Jambo la tatu, waache watoe jasho kidogo. Sasa hivi tuna mwingiliano mkubwa wa malezi ya usasa na uzungu huko ndani unakuja na maisha ya kisasa yamekuja. Sasa mwisho wake watoto tunawalea kama tuna uhakika wa kuwepo kesho na kesho kutwa. Hali hiyo sio salama sana. Watoto wanapofanya kazi kwa kutokwa jasho zinawajenga hata kiakili pia. Yaani mzunguko wa damu mwilini unazunguka mpaka ubongoni kule, na mwili unafanya kazi, na mtoto anajisikia amefanya kazi zake vizuri na akili yake inajengwa kupitia yeye kufanya kazi kwa bidii. Nitakueleza katika mada zingine za nidhamu, utajua jinsi ambavyo kufanya kazi kunachangia mtoto aweze kukosa nidhamu. Kuto kufanya kazi anakosa nidhamu, maana yuko idle, na anapokuwa idle akili yake inabuni chochote na anajisikia kufanya chochote, maana hakuna mahali ambapo kuna ukomo wa kazi unaomhitaji. Hana deadline fulani ambayo anapambana nayo kuikamilisha. Kwa hiyo anakuwa tu mzembe, afanye ili asifanye ni sawa. Kwa hiyo akili inazunguka zunguka na kuwayawaya ovyo, matokeo yake anawaza hata vitu visivyo vyema. Lakini jambo la nne, anza mapema kufundisha elimu ya kazi. Usichelewe sana. Mtoto mwenye miaka 3 anaweza kuokota pampasi ile uliyomfungua mlipotoka kanisani na unamwambia chukua hiyo pampasi hapo, peleka dustbin. Anaweza kutembea polepole kwa ile miguu yake ambayo haijakaza vizuri, akachukua ile pampasi akaiweka dustbin kwenye pipa la uchafu. Na hivyo mtoto huyo anajifunza kuwajibika. Alikuwa anakunywa uji, kijiko kimedondoka pale au kibakuli chake alikuwa ananywea uji. Tembea naye kwa shida hivyo hivyo, abebe kile kisahani umwelekeze kwenye sinki aweke. Kwa kufanya hivyo mtoto anazoea kuwajibika. Kuna nguo yake ilikuwa kwenye kamba imeanikwa na mdada, imedondoka. Mtoto ambaye ameanza kufundishwa kazi katika umri mdogo, utamuona anainama anaokota ile nguo na anaipeleka mikononi kwa dada yake. Lakini ambaye hajafundishwa, unaona hata ajali na unaweza akakanyaga au akafika akaikalia na akaichezea akaimwagia na maji. Dada anarudia tena kwenda kuifua. Yote hayo yanafundishwa na mzazi na mama aliye makini. Jambo la tano, ifanye kazi kuwa sehemu ya ratiba ya familia. Kazi ifanywe kama darasa la kazi. Unapofika nyumbani, umechoka, umechelewa kutoka kazini na majukumu yako, iwepo ratiba ya kazi ambayo mtafanya na watoto. Ikiwa wewe ni mkulima, basi kuna mahindi yalianikwa pale nje, kuna karanga zilianikwa pale nje, kuna mazao fulani yako pale nje. Chukua vifaa, anza kuchota, pakia kwenye mifuko ukisaidiwa na watoto. Hata kama wengine hawana nguvu, wengine watachota kwa vibakuli, wengine watachota kwa ndoo, wengine watachota kwa gunia. Wote familia nzima mfanye kazi. Mtoto wa kiume amuone baba misuli yake ikituna akifanya kazi, anapata elimu pale. Mtoto wa kike amuone mama akifunga kile kitenge kiunoni, kwa setup ya Kitanzania tunavaa vitenge, amuone mama akizunguka huku na kule anafanya kazi, na yeye anasema aha, kazi sio laana, kazi ni baraka, kazi ni muhimu. Kwa kufanya hivyo mtoto anaiona kazi kwamba ni sehemu ya maisha ya kila siku. Lakini kama mama ni vidole juu, hushiki kazi yoyote, hakuna mahali mtoto wako wa kike anapata shule kwa ajili ya kufanya kazi. Hakikisha unafanya kazi, na kwa kuwa wewe ni mama yake, anakuona kama ni kielelezo katika maisha yake ya ushindi katika siku za usoni, atafurahia kuona wewe ukifanya kazi na ukiwa kielelezo chake zaidi kuliko dada unayemwambia nenda kashirikiane na dada yako kule jikoni. Wakifika kule wanaishia kugombana na kuvutana. Anafanya kazi ovyo ovyo, kama ni kufuta vyombo anafuta ovyo ovyo, dada anashikwa na hasira anamwambia ondoka, nenda kalale, acha kazi yangu nimalizie. Kumbe mama ukiwa naye pale, kwanza kwa kukuogopa tu kwamba ni mama, ataifanya kazi ile kwa makini, na kwa kufanya hivyo unamfundisha. Ndio maana huwa nasema siku zote kwamba utashangaa wasichana wa kazi tunaoishi nao majumbani kwetu wanakuwa ni wanawake bora katika siku za usoni ukilinganisha na watoto wetu wenyewe ambao tunawalea katika nyumba zetu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, nakutia moyo na kusihi kwamba mtazamo chanya wa kazi na ufanyaji kazi kwa bidii unajengwa nyumbani kwao na mtoto kabla hajatoka kwenda katika elimu dunia au duniani huko ambako atakuwa akiishi na watu wengine. Jambo la sita, ruhusu wakosee ili wajifunze kutokana na makosa. Katika utendaji wa kazi kuna makosa, kuna kuvunja vyombo, kuna kuvunja jembe, kuna kuvunja shoka, kuna kuharibu gari wakati anasafisha, amebamiza kitu fulani kikavunjika, kuna kuharibu, kuna kuvunja vitu mbalimbali.
Ewe mzazi ambaye unajua mwanangu bado yuko darasani anajifunza, jitahidi kuwa na moyo wa uvumilivu na ustahimilivu. Kosa linapotokea usililaumu sana na ukagomba sana muda mrefu. Unamfanya huyu mtoto asiwe na ujasiri wa kuthubutu kufanya majukumu yake au kufanya kazi. Na kwa kukosa uthubutu na kujaribu, unamfanya anakata tamaa ya kufanya kazi, kwa sababu anaogopa akifanya ataharibu. Akifanya utamlaumu baadaye, na akiharibu wewe si mvumilivu, utaendelea kusema hiki kitu bwana fulani ndo aliharibu, hiki kitu John ndo aliharibu, hiki kitu Neema ndo alivunja. Angalia sasa, umeniharibia vyombo vyangu, angalia umevunja beseni langu. Kwa hiyo hayo maneno ya lawama lawama wakati wa kazi au matokeo ya kazi yanasababisha watoto kutokuwa na uthubutu na wanaogopa. Kwa hiyo ruhusu wakati mwingine makosa yafanyike katika kazi ili waweze kujifunza. Wazazi wengine wana utamaduni wa kuwa na vyombo vya wageni na vyombo vya wenyeji, na wanaogopa vile vyombo vya wageni, mtoto akishika basi vitavunjika. Kwa hiyo siku zote watoto wanatumia vyombo vilivyo vya plastiki au mfupa, hivi vya Kichina, alafu kuna vyombo vya udongo fulani hivi vya maana ambavyo anavijua vya maana, basi watoto hawashiki. Siku zote anaosha mwenyewe, anasema mimi hivi vyombo nitaosha peke yangu, sitaki ushike, utavunja. Kwa hiyo siku zote hawezi kuvunja, na wanaviita vyombo vya wageni, na watoto wameridhika, wanasema vyombo vya wageni huwa anaosha mama. Kuna siku mgeni atakuja haupo, watampea vile vile vibakuli vyao vya plastiki, maana wanaogopa kuvigusa vile, na hiyo aibu ambayo ulikuwa unaificha mgeni ajue kwamba naona vyombo vizuri, basi itakuwepo, maana mgeni hatapewa kwa vile vyombo vizuri. Lakini ile glasi aishike kwa umakini, aizoee. Siku ya kwanza ataivunja, lakini siku ya pili hatavunja. Kwa hivyo pasiwepo na hapana na acha nyingi wanapojifunza kazi, ili watoto waweze kujenga ustahimilivu na kujenga uzoefu utakaowasaidia kufanya vizuri katika siku zinazofuata. Ruhusu wafanye makosa. Jambo jingine, wakati wa kazi uweze kuwa wakati wa furaha pia. Epuka lawama nyingi katika kazi. Epuka hasira, epuka kukemea sana, epuka harara. Mtoto basi anapojifunza kazi, tegemea kwamba hawezi kufanya sawa na wewe, yule ni mtoto bado. Na kwa sababu hawezi kufanya na wewe, wewe ni mtu mzima, kuwa basi mvumilivu. Hata kama amefanya chini ya viwango, tafuta jinsi ya kuja kurekebisha kwa upendo na maelekezo ya upendo kuliko kukosoa, kugomba, yani unamfurusha fulani hivi, una wakati mwingine unamfukuza, ondoka tu, sioni unachokifanya hapa. Ni kweli hamna anachokifanya, maana wewe na yeye ni tofauti. Uzoefu wako na yeye ni tofauti. Kwa hiyo epuka kuondoa amani wakati wa kazi. Wakati wa kazi uweze kuwa wakati wa furaha pia. Jambo jingine, rafiki unayenisikiliza, uwe kielelezo katika kazi ili watoto wakuige. Wanaume mnaonisikiliza, kazi za mikono siku hizi zimekuwa ni chache kulingana na mfumo wa maisha tulionao. Nyingi zinafanywa na vijana wa kazi tuliowaweka, lakini hapo ndipo tunapishana na malezi ya kazi au elimu ya kazi kwa watoto wetu wa kiume pale nyumbani. Baba ambaye ana uwezo wa kutengeneza gari lake au kufiksi vitu vilivyoharibika katika gari lake pale nyumbani, huku akimtuma mtoto wake wa kiume, leta chuma fulani, leta spana tubadilishe tairi la gari, anamjengea mtoto wake wa kiume ustahimilivu na uwezekano wa kujiamini hata anapopata dharura yoyote katika maisha yake, maana aliona baba ambavyo alikuwa akipambana na hiyo hali. Kuna mti umerefuka sana pale nyumbani, unahitaji kukatwa. Baba, jitahidi tu kama kwa kadri inavyowezekana, chukua upanga, kata, punguzia, pogolea ule mti, upruni. Na kisha huyu mtoto wa kiume mnayefanya naye ile kazi ashiriki kuvuta yale matawi ya ule mti kuweka mahali fulani, ashiriki kuyaburuza, na kisha unachukua ufagio unaweka mazingira yale safi baada ya kukata ule mti vizuri. Yule mtoto anajengwa kuwa responsible, kuwa mtu ambaye anawajibika kwa umakini katika familia yake hata katika siku za usoni. Hivi leo tuna watoto ambao yani siku zote anasema mimi wazazi hawakunisaidia, mimi ni yatima. Mtoto zaidi ya miaka 18 bado anajiita yatima, na yupo katika mkao wa kuomba tu, anaomba. Ukimpa kazi haifanye, haiwezi. Ukimwambia umeniomba msaada, ndio. Sasa unaweza kufanya nini ili nikupe kazi ufanye upate hela unayotaka? Anataka umpe hela ya bure tu na yabaki kukaa na itumie kwa vocha na mambo mengine na kununua mabando ili awasapike vizuri, lakini hayuko tayari kufanya kazi fulani. Na hata ukimpa hiyo kazi kufanya haifanyi vizuri wala haimalizi. Kwa hiyo tumetengeneza kizazi ambacho kwa kadri tunavyoendelea kule mbele tunaweza tukafikia mahali tukakumbuka haya ambayo tunajifunza siku hadi siku. Kwa hiyo uwe kielelezo katika kazi ili watoto waweze kukuiga kwa kukuona kama ni kielelezo. Lakini Toa huduma kifamilia ambazo zinachanganua au hudumia familia yako kiasi kwamba hao watoto wanajisikia kwamba bila kufanya kazi hizi huduma tunazozipata hapa nyumbani zisingekuwepo. Wakikuona baba unaondoka unaenda kazini na ukirudi unarudi na kitu fulani, zile huduma zinaleta tafsiri kwamba bila kazi, bila kuchapa kazi kwa bidii, hii huduma isingekuwepo kwa vinginevyo. Lakini wanaona tu mambo kawaida na ni shida pale nyumbani, kazi unafanya, matokeo ya ile kazi unayoifanya hayaonekani, huduma ni shida pale nyumbani na kila siku unaaga kwenda kazini. Wanaiona ile kazi kwamba sio baraka, maana haina matunda yoyote katika maisha yao pale nyumbani. Mama haioni ile kazi yako kama ni baraka, haoni ile biashara yako kama ni baraka, haoni ile shughuli unayoifanya kila siku kama ni baraka, maana kila siku unaenda kazini na kila hamna kitu cha maana kinatendeka katika familia. Na hata mama pia, we mama ni mtumishi, una ajira, una mradi mahali fulani, wewe ni mjasiriamali, lakini ule ujasiriamali wako, kile kipato chako kinasaidiaje familia hii ili wale watoto waweze kuwa na tafsiri sahihi ya ujasiriamali ambao mama anaufanya? Unafanya kazi lakini ulishasema kwa mimi nimeolewa, lazima nilishwe, nivishwe, nihudumiwe, pesa yangu ni yangu, ya baba ni yetu sote, lakini yangu ni yangu. Wewe ni jizi. Samahani kwa kusema hivyo, ashakum si matusi. Yaani unataka uhudumiwe wewe na kazi unafanya na kipato ni cha kwako, ni cha kwako tu, na wanafamilia wafaidi kwa huduma iwayo yote. Ninakutia moyo rafiki, ewe dada na ewe mama unayenisikiliza, ili kazi unayoifanya, biashara unayoifanya iweze kuwa na maana kwa wanafamilia, lazima utoe huduma fulani, ulipe charges fulani au bili fulani ambazo zinadaiwa pale nyumbani, ulipie umeme, ulipie maji, ulete kitu, ununue kiatu cha shule, ununue begi la shule, ili ile kazi yako iweze kuwa na maana. Kazi inapotesha maana, au biashara inapoteza maana, ujasiriamali unapoteza maana kama hauna tija kwa manufaa ya wanafamilia. Jambo nyingine, uwe mwenye kutia moyo, sio kukatisha tamaa. Pale kazi inapofanyika, hata kama imefanyika kidogo kiasi gani, tia moyo, uwe na shukrani. Wanafamilia na watoto wanapofanya kazi wanahitaji mtu akuje kuwatia moyo, aisee, mmefagia vizuri, aisee, leo umefanya usafi vizuri hapa nyumbani, aisee, umejitahidi, aisee, ningekuwa mimi hapa nadhani ningekuwa bado nahangaika. Leo umefua mapazia ya nyumba, aisee, dada umefanya vizuri. Ukiwa na tabia ya kutia moyo, unatoa motisha kwa wale wanaofanya kazi waendelee kujisikia vizuri. Lakini ukifika, badala ya kuangalia kazi zilizofanyika kwa uzuri, unaangalia ambazo hazikufanyika. Kwa hiyo matokeo yake wewe siku zote utakuwa unalawama tu, na zile lawama zinakatisha tamaa kwa wale watoto wadogo ambao wanajaribu kufanya kazi. Lakini jambo jingine, gawa majukumu kwa uwiano sahihi ukizingatia umri. Watoto wanatofautiana, wengine nguvu ni kidogo kwa sababu ni wadogo, na wengine nguvu ni nyingi, na wengine wana moyo na kazi, wengine hawana. Unawafahamu watoto wako vizuri, unawafahamu wanafamilia wako vizuri. Gawa majukumu kwa kulingana na uwiano wa umri na uwezo wa ufanyaji kazi. Mtoto akipewa kazi kubwa ambayo hana uwezo nayo, akishindwa kufikia vile viwango alivyomwekea kule juu, anakata tamaa. Kwa hiyo akikata tamaa atakosa motisha ya kupambana ili aweze kutokea. Kwa hiyo gawa kazi kufuata umri, kufuata ugumu wa kazi hatua kwa hatua, na hatimaye kazi zile ndogo na za kawaida zianze, na hatimaye zile kazi kubwa kubwa na ngumu ziwe za mwisho, ili waweze kuwa wana uwezo wa kujenga stamina katika kufanya ile kazi. Wewe ni mkulima, umeamua sasa leo umewapeleka wanafamilia shambani, basi watoke mapema siku ya kwanza. Wabebeka kitu fulani ambacho wanaweza kula, unaweza ukakaanga karanga, ukabeba vinywaji fulani wakaenda navyo shamba, ili waweze kufurahi kwenda shamba, waone kama ni mtoko fulani hivi, wafanye kazi masaa fulani, na muda ukifika wanarudi nyumbani. Siku inayofuata unaongeza masaa tena, unaongeza kidogo kidogo. Siku ya kwanza walirudi baada ya masaa 4, siku ya pili wanarudi baada ya masaa 6, siku nyingine wanakaa hata siku nzima shambani, maana umeshawajengea mtazamo chanya. Lakini ukianza siku ya kwanza unawakusanya wote, unawajaza kwenye pick up, unawapeleka shamba, wanashinda huko, wanarudi saa 2 usiku. Oh, shamba lile wataliona ni mzigo na watalichukia, na unaenda bila kuchukua chochote cha kuweza kuwasaidia waweze kula. Na wakirudi hakuna motisha yoyote unaoonyesha pale nyumbani wala kuonyesha kwamba kuna kitu wamefanya, watakata tamaa. Lakini jambo jingine, tengeneza fursa za kutafuta fedha ili waweze kuithamini na kuitunza vizuri. Kazi inaambatana na kipato. Sasa mzazi ambaye yuko makini katika kufundisha elimu ya kazi, lazima awe makini pia kutoa tafsiri ya kazi Kwa matokeo ya kipato. Kwa mfano, wakati mwingine unaweza ukaamua badala ya kupeleka gari lako kwenye waoshaji magari, ukaamua lile gari lisafishwe na mtoto wako wa miaka 9 au 8. Akasafisha angalau nje na ndani utaenda kuosha kwa pressure kule. Kwa hiyo anaposafisha lile gari nje, anahangaika, anachukua kitambaa, anafuta, umehakikisha umeondoa mawingu, mawingu yote yamekuwa masafi. Gari limekuwa safi. Chukua mpira, nyunyiza gari litakate. Anahangaika, anapanga kwenye kigoda, anasafisha mpaka kule juu, bodi linang'aa. Ukimaliza namwambia, mwanangu, kazi kubwa umeifanya. Hii kazi kama hili gari ningelipeleka kule car wash, basi ningewalipa shilingi 5,000 au shilingi 7,000. Wewe na mimi ninakupa hiyo hela, naomba uitumie kwa ajili ya sadaka kanisani, na kipato kinachobaki utaona utakachokinunua. Kama utanunua soksi za shule au utafanya nini, basi yule mtoto anafurahi, anaona kwamba kazi ni matokeo au kipato chochote, fedha yoyote ni matokeo ya kazi fulani niliyoifanya. Unajua, kwa kushindwa kufanya hivyo, watoto wetu siku zote wanatuomba pesa, wanaomba mahitaji ambayo hayana mwisho. Ukisema sina pesa, wanakasirika, maana hawajui uhusiano kati ya kipato na kazi. Kwa hiyo matokeo yake wanakuwa ni watu wenye lawama, ambao ni watu wanaoomba misaada kwa watu. Mtu akimwambia sina pesa na mimi ninapambana kupata pesa, haelewi, anazua lawama kwa sababu hajahusianisha kazi na matokeo yake ambayo ni kipato kinachoweza kumsaidia kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini jambo jingine, wafundishe kumrudishia Bwana 10% ya kipato chao. Zaka ni ya thamani, ni agizo kutoka kwa Mungu, ni hitaji. Lakini sadaka pia ni hitaji. Kumwonyesha Mungu kwamba asante kwa kunipa uhai, kunipa nguvu za kufanya hii kazi, na matokeo yake umenisaidia, nimefikia hapa, asante Mungu. Kwa hiyo wakingali na umri mdogo, kwa kile kipato chao kidogo wanachokifanya kwa vikazi vidogo vidogo ambavyo umevitafsiri kutoka kazi kuifanya kipato, wanaweza kupata pesa inayoweza kuwasaidia kurejesha vilivyo vitakatifu kwa Mungu ambavyo ni zaka na sadaka, na wanajikuta wanaweza kufanya vizuri. Fungua vikopo vidogo vidogo ambavyo unaweza ukaviremba vizuri na ukamwambia hii ndio sefu yako ya kutunza pesa. Hii nini? Ni kibubu chako mwanangu, weka pesa yako hapa, ambapo utakuwa unachukua sadaka yako hapo unapeleka kanisani, mahitaji yako madogo madogo utachukua hapa. Kwa hiyo elimu ya kazi kwa uhusiano na pesa inaanza katika umri mdogo, na huyu mtoto unamjengea uwezo wa kustahimili maisha na kujipanga katika maisha ambayo ni magumu mpaka hivi sasa. Hataweza kufanya hivyo ikiwa hakuandaliwa katika umri mzuri. Lakini wafundishe kutoa msaada kwa wahitaji wanapokuwa wamepata kipato chao, wawe watu wema ambao wanaweza kuwasaidia wahitaji wanapokutana nao. Ukienda mjini na mtoto wako akamkuta omba omba mahali fulani, msukume, upendo wake umbidishe. Yaani upendo uliomjengea na uwezo wake wa kusaidia wahitaji umbidishe kufanya hivyo. Kanisani kwako kuna watoto ambao hawana mavazi kabisa, na mtoto wako ana mavazi ya kutosha, mengine ambayo hata hayamtoshi hivi sasa. Mfundishe, mkumbushe kwamba ni wajibu wake kuwasaidia hata wale walio na hali wasio na hali njema, ili aweze kuwaona kwamba ni wajibu wake kufanya hivyo. Akiwa katika umri mdogo, basi atatenda yale kwa wema na watu watabarikiwa. Lakini uwe na msimamo thabiti, kuwa na msimamo thabiti unapotoa elimu ya kazi kwa watoto wako. Epuka kupendelea, epuka kukatisha tamaa, epuka kupuuzia ile misimamo ulioijenga. Ulishasema hii kazi ni ya fulani, fulani ndio anatakiwa kuifanya. Lakini unamkuta amekaa amesimama mahali fulani, mwenzake anaifanya. Niliwaambia jamani, mng'olee maua hayo au mng'olee majani katika bustani ya mboga hapo. Lakini yule uliyempa hiyo kazi unamkuta kasimama, kamuita fulani, naomba unisaidie. Basi kamsaidia na yeye amesimama pale. Wewe mzazi, ni wajibu wako kumkumbusha kwamba hii kazi nilikupa wewe, naomba uikamilishe, ili awe na mtazamo wa kuwajibika katika ile kazi, ili aipende, na akishaipenda ile kazi basi itamsaidia kuwa mtu wa maana katika siku za usoni. Wapendwa, elimu ya kazi ni pana, lakini kazi za mikono zinafundisha vizuri hamu ya umishonari na kujitoa. Unapojitoa kuwa mishonari, mtumishi wa Mungu sehemu moja kwenda nyingine, ina maana unaenda kufanya kazi bila kujali mazingira yawayo yote. Lakini kazi za mikono zinakuza utakatifu na uthabiti wa tabia ya mtoto, na mtoto huyu anayefanya kazi za mikono kwa bidii, mtoto huyu anakuwa na akili hata katika masomo yake. Na hivyo nakutia tu moyo kwamba Mama White anasema hiki, mjumbe wa Mungu, mtumishi wa Mungu, mwandishi wa kitabu hiki kinachoitwa Counsels to Parents, Teachers and Students, ukurasa wa 308. Naomba nimalizie kwa ujumbe huu anaosema kwamba kama elimu juu ya kazi za mikono Itaendeshwa vizuri katika shule, itasaidia kuwajengea wanafunzi hisia za kuridhika, kuwa msaada kwa wengine na kuthibitisha dhamiri kwa kazi iliyofanywa vizuri. Kwa hiyo ufanyaji wa kazi si laana. Ufanyaji wa kazi ni mwitikio wa kumshukuru Mungu kwa kila alichokupatia, kwa kila anachokifanya katika maisha yako, na hivyo unajisikia vizuri kwa kuwa na wewe umeshiriki kuweka jitihada zako katika kufanya kazi. Kwa hiyo kazi za vitendo zikifanyika kwa usahihi zinasaidia kuwa na busara halisi, zinakusaidia kuwa maarufu au kutengeneza common sense na inayokusaidia kufanya mambo mbalimbali kwa ubunifu na ujasiri. Kwa hiyo kazi za mikono ambazo ninaziongelea hapa, rafiki, mjumbe wa Mungu anaendelea katika kitabu cha Education ukurasa wa 220 kwamba umaarufu unajengwa kwa mtu kufanya kazi na akaimaliza na akaifanya vizuri. Uthabiti, common sense inajengwa kwa mtu kufanya kazi akashindwa, akabuni njia nyingine mbadala ya kuimaliza ile kazi, anatengeneza common sense yake mwenyewe kwa kukutana na matatizo na akaweza kuyatatua. Kwa hiyo ni kupitia tu kazi za mikono, hayo yote yanawezekana, na Mungu atusaidie, Mungu atutie moyo. Inawezekana kukipeleka kizazi hiki katika mtazamo chanya wa kazi, na yeye atatubariki na kututia moyo. Bwana akubariki. Inawezekana. Fundisha kazi kwa moyo, tujenge taifa la sasa na taifa la kesho, katika jina la Yesu, amina. Asante Mungu wetu, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye yuko tayari kusikiliza. Mbariki Bwana pamoja na watoto wake, mpe jitihada za madhubuti za kufundisha kazi kwa watoto. Lakini zaidi ya yote Bwana, tuandae kwa ajili ya ufalme wako ujao mapema. Ndivyo tunavyoomba kwa imani katika jina lako Yesu, amina.